Yaani sijui kama kuna watu wanasema, ah, huyu mtu anajigamba, huyu mtu sijui anajisifu. Amen. Lakini vizuri ni kujielewa, kuwa mtu mzima. Amen. Kuwa mtu mzima inaleta furaha kwa Bwana. Amen. Maana anasema kichukua kana unaenda kufika mahali wewe unakuwa jasiri. Mungu hapendi watu waoga. Amen. Mungu hapendi watu ambao wamechanganyikiwa. Mungu atumie watu kama hao. Amen. Anatumia watu wajasiri. Yaani hata ukitumwa unaingia mahali mpaka mtu anakuambia umeingiaje hapa? Amen. Lakini kama unaweza Bwana, unajua Mungu ndo amefanya sababu nikae. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo aliongea, ukisoma hapo ukikuta mahali mstari wa 15 inasema, basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Amen. Hawa Mafarisayo ni watu walikuwa wamejua dini. Amen. Hawa ni watu ambao dini ulikuwa uweze waambia, lakini kwa sababu anayeongea na anayehubiri Injili ni mtu tofauti. Amen. Ujue uponyaji wako ni mzuri sana. Uponyaji wako. Yaani ukiambiwa wewe umepona, ndio ushuhuda wako. Eh? Kwa Mungu ni sifa kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba wanamuuliza huyu mtu amekupona ni nini? Na unajua kwamba sheria ya wakati huo walikuwa mambo ya Yesu walikuwa kabia naye. Amen. Hawataki kwanza, ukiwa ulikuwa unasikika wewe ukimtaja Yesu wewe ni mtu ambaye utakuwa mahali pabaya. Amen. Lakini ukipofu ambaye ameponywa tangu kuzaliwa kwake anaongea mambo tofauti. Mafarisayo wanamuuliza imekuaje? Amen. Mpaka ukapona bwana. Hawataki, anataka angalau aseme jambo lingine, watumie sababu zingine. Lakini wao wanasema kwamba nimepatana na mtu akanipaka tope, akaniambia nende nioge macho na nikaona, na sasa naona. Hasemi mambo ambayo ilipita, anasema na sasa hivi naona na naona vile Mungu. Amen. Angalia hawa watu wanasema, basi baadhi ya Mafarisayo akasema mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato. Wengine wakasema awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 9 tuko pale mstari wa 16. 9:16. Unaona sasa hawa walipoanza akaanza kujihoji, wakaanza kuangalia kweli huyu mtu amepona, lakini waliulizaje huyu mtu basi hakutoka kwa Mungu. Amen. Na hivyo ndivyo watu wengi wako katika maisha. Watu wanataka wafanye vituko ndio wapate kujua watu wametoka kwa Mungu. Amen. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yeye angalii vile uko, anaangalia jambo dogo sana. Amen. Kwa mwanadamu, ni nani atakayenikuza imani yangu mpaka ifike kiasi hichi? Amesema tembe ya haradali kitu kidogo sana, imani yetu kuwe kiasi hicho. Bali tunataka imani zetu zijengwe, wengine kwa kupigwa, wengine kwa kubeba sijui nini, wengine yaani mambo mengi, mpaka wamefanya watu wamekosa kusimama kulitangaza neno la Mungu bila nafasi kwa sababu ya mwanadamu. Amen. Tunaona huyu mtu anaulizwa, wengine wanasema pana, huyu hakutoka kwa Mungu, mbona hajali Sabato? Wengine tena wanarudi wanasema, lakini mwenye dhambi anaweza kuponya kweli? Amen. Mwenye dhambi anaweza. Anajaribu kuuliza watu wapate kumwelewa. Ingie kwa akili yenu mpate hukumu. Hakuna jambo zuri kwa Kristo kujua hukumu yake mwenyewe. Amen. Kwamba hili jambo linaanza kunihukumu, kama hili jambo nimelifanya si sawa. Amen. Hakuna jambo mzuri kama hilo kwa Mungu. Maana ili ukimrejelea Mungu unamrejeleanga ukijua ni nini, kuliko advertisement. Kwani ulifanya dhambi? Na wewe mwenyewe unajua. Amen. Haulitambua. Haina haja. Amen. Kaa, simama, jua kwamba hapa ndipo nilikosea.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wako kwa kutambua, lakini hawataki kusikia yale. Wengine wanaulizana kwa mbali, hebu mtu mbaya anayesamea mtu mbaya kweli? Yaani kuna maswali hata ukifika mahali wale watu ambao wanajua mambo nini, badala wanahusia wanaongea fumbo, ujijazie mwenyewe. Amen. Jijazie mwenyewe. Hapa wanaulizana maswali. Kuna mahali hapo chini wanasema kwamba basi akamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile ulivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Amen. Kuna watu mambo yako na nguvu, wapendwa. Amen. Yeye haongei, hao watu wanamuuliza wewe kwa habari zako wewe aliyekufungua, aliyekuponya macho yako unasemaje? Yeye anasema huyo ni nabii. Hakutumia Jehova ati tumpambe, hapana. Yeye alimwambia direct, huyu ni nabii wa Mungu. Amen. Akasema unajua sasa mtu aliyetendewa muujiza wake ni vitu viwili na mtu ambaye hajatendewa. Amen. Hawa watu hata ushuhuda zao, mtu akifoji ushuhuda utajua. Amen. Na mtu ambaye hafoji shuhuda, Mungu ambaye amemtendea, hata ukiaibu unajua mtu kweli amemtendea. Amen. Kama polisi ukienda kuandika statement ya uongo, atajua ameandika ya uongo. Polisi mwanadamu anaweza jua huyu mtu anaongea uongo. Amen. Na kama ni hakika ile statement akija ataambia kweli ni kweli. Kwa nini ameprove? Maana jambo lolote ambalo unalisababisha kwa uongo halitazaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lolote unalifanyia kwa bidii, kutumia diversion zote, hata kama ni uja hiyo, hakuna siku utapata matunda. Amen. Bali matunda utapata kwa ile haki, hata kama unasema huna haki utapata. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo Mungu amesimama. Ndio yetu hiyo ndio, na la yetu hiyo la. Tunaona nabii anasema, huyo nabii. Na nakumaliza 19 nasema, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu? Hawa ni wazazi wake wale Mafarisayo walikuwa wanamuuliza. Akamuuliza akisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Amen. Sijui kama wewe ukiuliza ama mtoto wako akiuliza hivyo na jirani yako ama na mtu mwingine. Amen. Sijui utasemaje. Uko na jambo gani la kusema? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani siku zote ulikuwa na mtu ukimshika mkono unampeleka, ukimregesha, ukimregesha huyu mtu, alafu sikio mtu amepona. Amen. Alafu mwingine anatokezea anauliza, ndiye huyu? Sijui utawajibu nini. Amen. Sijui wewe utaanguka, utashika panga. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wewe utaona ni wao wamelifanya hivi, wamesababisha. Lakini hawa tunaona anamuuliza mzazi wao, hebu tuambieni kweli huyu mtoto. Wazazi wake na kukopa anasemaje? Wazazi wake wakamjibu wakisema, tunajua kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi alivyopona sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio unasema kwamba mtu mzima. Amen. Hapo ndo tulikuwa tumeweka heading yetu, mtu mzima. Tukaambia kwamba hakuna watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa sote tuko watu wazima. Ukitendewa sema umetendewa. Ukiona jambo sema. Ukiona jambo la ushauri tafuta mwenye mshauri. Amen. Litakusaidia, litakujenga. Hakuna mtu amekamilika. Amen. Nimeona wengi. Nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nyumbani juzi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekutana na watu. Nimetembea mahali pengine nikakuta watu. Bado yote nalia kwamba kweli injili hapa labda ndio kuna afadhali. Sijui kama ni afadhali, lakini kule Injili inaenda ikimalizika. Amen. Injili inaenda kuangamia, wapendwa. Yaani ile sheria ya corona ilikuwa imetoka wakati ya corona, bado mpaka sasa hii imekanyagia wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Imefunga hata wengine. Wengine nasema mimi natoka Kilifi. Kuna kesha tunaenda, watu wanaenda huku, madisco inapigwa, lakini hapa hakuna machifu wamekanyagia. Hakuna hata mtu kutolewa mochari lazima atolewe asubuhi ya siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunakandamizana kwa sheria isiyokuwa na maana? Bwana Yesu apewe sifa. Inatupasa tuelewe, tuwe watu wazima. Watu wengi wanaogopa kuulizwa maswali. Kwa Mungu kuna maswali. Amen. Hata ukikataa, Mungu ataiangalia ile siri. Bado atafungua tu. Bado atakujibu tu. Amen. Kaa na ufahamu mama yangu. Kaa na ufahamu dada yangu. Kuna siku utaulizwa. Hao watu wanauliza, je, ni yeye? Anasema huyu ni mzima. Muulizeni. Sijui uzima wake alikuwa kama alikuwa haoni. Sijui uzima wake ulikuwa, lakini kwa sababu kuna kitu sasa anakiri ndani yake kwamba ule mtu alikuwa nabii, na sasa anauliza. Ukiendelea hapo chini anasema kwamba msiniulize, mnataka kuuliza mara ngapi? Mtu mzima anasikia saa moja moja. Amen. Kama ni kutubu, tubuni. Amen. Kama ni kumjia Bwana, mjeni kwa roho safi. Amen. Mungu awajibu. Haina haja ulazimishwe, upambwe, ufanye nini. Tukisema katika sifa tunasifu na watu wapone, ni watu wote wainue sifa za Bwana. Amen. Na Mungu anashuka. Kama ni mabudu, kila mtu ana haja yake. Kama kuna jirani yako, kuna ndugu yako, kuna mapana ya maombi. Amen. Unaweza angalia hata jirani yako bado unaona anateseka. Juzi nikawa nasema mimi sijui mwaka ujao Mungu akiniweka salama, mimi nitakuja kupigania kansela hapa. Kaambia tawale, oh, utamaliza pesa, ambaye sitamaliza pesa, lakini nitakuja kupigania. Kwa sababu gani? Nataka vijana wote hawa hawana mabibi, yakisha ameoa. Amen. Maisha imefika magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kwa nini nasema ndio nitasimama kama mzazi. Nisimame kama hawana mahali nipeleke. Bwana Yesu apewe sifa. Vile naongea, halafu juzi on Friday mwingine akawa ameoa, nafurahia sana. Amen. Hata leo yuko anaombewa kwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maombi iliyo na matunda. Amen. Huyu ndugu nimembeba, amekaa kwangu nimembeba. Naomba ndugu yangu, wewe una shida gani? Amen. Mpaka watu wakawa wanamwangalia, hey, huyu mtu kwa nini? Jamaa yuko peke yake. Lakini sasa nawashuhudia kwamba ameshapata. Amen. Hakuna jambo jema kukaa na rafiki mpaka umsaidie ainuke. Amen. Hey, wakati walipomsaidia yule kipofu alipoinuka, alibadilisha tabia ya wengi. Wale watu walikuwa wakitaka kuongea mambo mengi walikosa kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea kwa maana hatujui kusaidia, hatuwezi kufikiana kuinua wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kaambia mwangalie yule. Zini, lakini sasa wana ushuhuda. Amen. Maana sasa wanaona, hey, mtu amekaa hapa sasa amepata bibi. Amen. Tukamwambia tuombe Mungu. Naomba Mungu sehemu nyingine tena upige hatua. Wengine kawapigia simu wale tulikuwa nao karibu wa jamaa sita. Naambia muangalieni. Sasa yule jamaa ameoa ni mtu ako na miaka ngapi? Miaka kama 55. Amen. Shetani anatumia watu. Amen. Alafu kuna watu hao 40, 35. Huyo msichana mwenyewe ni kama another 40 years. Amen. Sasa ameolewa. Hao ambao wako 30, wale wadogo wangu. Amen. Bado hawajaoa. Na wanasema hapana, mgoka. Amen. Bangi. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu nani atakao wapone? Hao watu nani wako na mawazo kama machifu wao, kama wazee wa mtaa wao? Hana nataka kuangalia hawa watu maisha inaenda wapi. Amen. Lakini wanalizuia injili isihubiriwe. Unaona advantage ambayo shetani ameichukua kwa watu. Yaani vilabu mgoka inauzwa mpaka 24/7. Lakini wana wa Mungu wasikeshe. Wala isionekane mahali wakihubiri injili. Amen. Ni jambo la kutazama kwa undani. Amen. Taifa lililomkataa Mungu liliangamia. Inaweza kuwa ni kanisa la leo. Umesikia ndugu yangu, una rafiki, una dada yako, una ndugu yako, unaona ile hali anapitia.
Amen. Usichukue maombi ya ubinafsi. Amen. Panua maombi. Amen. Wadai. Mimi sasa hivi ndugu zangu ambao niko nao karibu sana ni wale ambao tuzaliwa tumbo moja. Mimi vile niko hapa nasimama mbele yenu. Wale ambao ninaweza kaa hivi na shida niende ni wale ambao hatukuzaliwa tumbo moja. Hata hao wengine tuzaliwa tumbo moja sijui kama tu niliwaomba lini, sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Na wananipata bado naishi katika neema. Maana kuna ndugu yangu mwingine alikuwa anasema, ngojea bado upatwe na shida, tuone utalia naye. Lakini hapo ndo mimi napiga magoti naambia Bwana jitukuze. Wasione shida ikija kwangu. Amen. Na wasamehe, wasamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiombee mtu kuuawa hapa. Amen. Usiombee mtu hapa eti Mungu aondoe hawa maadui wakienda sisi tutainuliwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio wamenifanya nipiga magoti. Kuna hata hali nyingine inaanza pitia inakufanya unamwomba Mungu. Kuna watu ambao hali imepitia ndio wameingia katika kanisa la Mungu. Lakini kama wangekuwa mstarehe, hautaona kanisa la Bwana. Amen. Kwa hivyo ile Mungu ana chanzo. Mungu ana jambo. Paka uwe na ufahamu. Kuwa mtu mzima. Wakikuuliza mwambie nimekuja kumwabudu Mungu wangu. Sio kuuliza maswali mengi. Amen. Waambie hapa mimi ninajua Mungu wangu anajitukuza. Amen. Na Mungu wangu si kipofu. Unapata neema. Unapata kibali. Unapata kusamea. Usibebe mtu. Tunaona hawa watu walimbeba. Tuliona hawa jinsi vile walivyombeba alipokuwa kipofu mpaka ameponywa, bado anasema kwa nini? Waulize wazazi wake. Hawezi kuja hata na moyo wa kushukuru, tulikuwa na kipofu kwa mtaa na sasa yu mzima. Amen. Hatu hana shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unataka nyumba ya mtu wakati inapoteketea wewe unakula unashiba. Geukie Mungu ndugu yangu. Amen. Usije kaona kukimbia kwako kwa kanisa kila siku, kuna neema Mungu amekuwekea. Kuna Mungu amekuhifadhi. Wewe ndio unastahili utambue. Wewe ndio unastahili kujua. Mrudie Mungu. Tafute Mungu. Tusimame. Simama mwenyewe Bwana. Kuna mahali inafika, mwambie Bwana simama mwenyewe katika hali yangu, katika maisha yangu, kudharauliwa, unyonge, udhaifu, nimefungwa, nimesukumwa. Amen. Mwambie asimame mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama Baba. Baba, mama mwenyewe Bwana, simama Baba, mama mwenyewe Bwana, Baba, mama mwenyewe Bwana, tunaomba, mama mwenyewe Bwana, simama wewe, mama mwenyewe Bwana, simama Baba, Bwana, simama, mama mwenyewe Bwana. Mwambie Bwana asimame, akusaidie katika maisha yako, akuponye nafsi yako, akuinue katika sehemu nyingine. Wacha kuangalia wale maadui, wacha kuangalia wale waliokudharau, wacha kuangalia wale maneno mabaya. Mwambie Bwana ni wewe tu, usimame, kwa sababu upate kuona wokovu Bwana. Watajuaje kwamba umeokoka? Watatambuaje kwamba wewe Mungu amesimama na wewe? Kama hawatakujaribu wewe, kama hawatakupeleka ukarudi na ushuhuda, kaambia nimemwona Bwana, nimemwona Mungu akitamalaki, nimemwona Mungu akiniinua. Maadui wanashangaa, maadui wanasema kwani imekuwaje? Wakati tunapompiga huyu vita, vita anazidi kukua. Wakati anapompiga vita, yeye ni Bwana anazidi kusonga. Mwambie Bwana, simame Bwana, Mungu jitukuze wewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe, Simama leo, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama leo, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe. Bwana nakuomba, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe, simama leo, simama mwenyewe Bwana, simama kesho, simama mwenyewe Bwana, simama leo, simama, simama Baba, simama wewe, simama leo, simama mwenyewe Bwana, simama Baba, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama. Mbele za Bwana, umelisikia neno la Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana, mimi niko hapa. Baba yangu, ninakuhitaji kukuona Bwana. Baba yangu, nahitaji utende jambo jipya Bwana. Baba yangu, natamani ukatende yaliyo makuu Bwana. Simama ukajitukuze Bwana. Bwana, Nikuone Jehova Mfalme Baba, nenda kwa ajili ya kibali Bwana, ajili ya ukombozi Jehova, kwa ajili ya watu wako Bwana. Tenda jambo Mungu wa mbinguni, tenda jambo Elishadai, tenda jambo Jehova la mfalme, ili ya kibali Mungu wa mbinguni. Cha kumetenda Bwana, nasema ni asante. Kila jambo Baba Jehova wangu itakuinua itakutukuza, maana wewe ni Mungu Baba, Mungu Jehova Jireh Bwana. Nenda kaangazie Baba, nenda katamalaki Bwana,
Asante.
tenda Baba.
Praise Lord. Honor you, Lord. In the name of Jesus. Oh, asante Bwana. Praise Lord. Asante Bwana. Tunakuinua Bwana, unaweza. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, asante Bwana. Oh, asante Bwana. Wewe unaweza Bwana. Asante Bwana. Hakuna kama wewe. Unaishi milele na milele. Unaishi milele na milele Bwana. We need your presence, Lord. We need your power. In the name of Jesus. We worship you, Lord. Praise you, Lord. In the name of Jesus.
Tukuze Baba, simama,
There's none you, Jesus. There's none like you, Jesus.
wewe ni
There's none you, Jesus. We need your Holy Spirit, Lord. We need your Spirit, Lord. Oh, asante Bwana. Asante Bwana. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We praise you. We praise you. We praise you. Praise you. Oh, We praise you. Asante Bwana. We lift your glory, Lord. We lift your presence, Lord. In the name of Jesus. Asante Bwana. Mungu unaishi. Mungu tunakubali kwa sababu unaweza Bwana. Hakuna kama wewe mtakatifu Bwana. Tunapoendelea na hii ibada, Mungu aweze kuonekana mtakatifu Bwana. Roho Mtakatifu akaweze kushuka mtakatifu Bwana. Walio wagonjwa wanaenda kupona Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Walioanguka wanaenda kuwainua Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakuhitaji Mungu kaweze kuonekana Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Praise God. Praise God. Tunataka kumwabudu Mungu aliyo hai. Praise God. Praise God. Nataka waimbaji wache mbele. Praise God. You need to be ready every time. Praise God. You need to be ready every time. Praise God. You never know, you don't know any time, any second that Jesus will come again. Praise God. Praise God. When you serve, serve Him. Praise God. When you want to jump, jump. Praise God. If you want to preach, preach. Praise God. If you want to preach, preach as if you never preach again. Praise God. Hey, because the presence of God is here. It's working. It's moving. Praise God. Hey, so waimbaji, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu. Praise God. Na leo Mungu anaenda kuonekana. Praise God. Hey, whatever you have been expecting to be done inaenda kufanyika leo. Praise God. Praise God. Hey, kile ambacho ulikuwa unatarajia leo Mungu anaenda kutenda. Praise God. Unaenda kuinuliwa, unaenda kubarikiwa. Ukiwa mgonjwa leo, mgonjwa unakimbia. Praise God. Hey, praise God. Hey, Luka 9:1 inasema kwamba Mungu amekupatia nguvu. Praise God. Hey, if you are breathing, praise God. Mtukuze Mungu. Bwana asifiwe. Shangwe na vigelegele.